Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Hanang' tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha zilizosaidia kurejesha hali ya ujenzi wa nyumba za waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope kwa kurejesha makazi kwa wananchi. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima tunaomba sasa utuwekee jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba 108 za wananchi walioathirika na maafa ya maporomoko ya tope katika wilaya ya Hanang.
Jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope yaliyotokea tarehe 3 Disemba 2023 wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara limewekwa na Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, tarehe 16 Disemba 2024. Hanang oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mama Samia oye!
Leo tarehe 16 mwezi wa 12 2024 tuko hapa tukizungumza vizuri, tukicheka, tukinyoshiana mikono na kushangilia. Ni neema kubwa sana. Tarehe 16 kama ya leo ya mwaka uliopita hapakuwa pana mtu mwenye tabasamu ile ambayo liko hapa kwenye uso. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama sisi ambao tuko hapa. Lakini pia nichukue fursa hii mimi pamoja na nyinyi wenzangu tuendelee kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki tarehe 3, tarehe 4, 5, 6, 7 mpaka tarehe 10 kwa ile changamoto kubwa iliyotukuta hapa. Bwana awarehemu na aendelee kuwaangazia mwanga wake wa milele. Sisi tuliobakia tuko salama. Majeruhi waliopatikana kipindi kile wote wamesha kuwa salama, na wengi tupo katika shughuli zetu za kawaida, tunaendelea kufanya majukumu yetu. Lakini kipekee na kwa namna yake, ndugu zangu, nikisema kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiboko kabisa, nakosea? Wangapi tunaunga mkono kauli hiyo? Nyosha mkono juu nikuone. Lakini nikisema kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan moyo wake uko Hanang, nitakuwa nakosea? Ndugu zangu, mwaka jana nchi yetu maeneo mengi sana yalipata changamoto, sio Hanang peke yake, lakini hata mwendelezo wake tumeendelea kuona katika vipindi tofauti kwenye kipindi cha mwaka huu. Maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu yamepata changamoto ya mvua nyingi ambazo hazikuwa zimekadiriwa, lakini mafuriko, maporomoko, watu kupoteza maisha, watu kupoteza nyumba, tumeona karibu maeneo mengi ya nchi nzima. Jamani, tumeona hatujaona? Lakini kwa nini sisi watu wa Hanang, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akaelekeza kwamba Hanang kukajengwe nyumba, mnafikiri tuna umuhimu gani sisi mkubwa? Ni upendo, si ndio? Ni upendo peke yake na sio kitu kingine. Kwa hili kubwa ambalo Mheshimiwa Samia amelifanya Hanang, kwa hakika sitegemei kumsikia mwananchi yoyote akilalamika ama akinungunika zaidi ya kumshukuru huyu mama na kumuombea. Wenzetu wamepata changamoto huko, hakuna aliyepelekewa hata tenti la muda akae na watoto wake. Lakini sisi serikali imewekeza huu mradi wote jumla unaoona hapo umegharimu zaidi ya bilioni 6 hapa tulipo, na bado fedha zinaendelea kuletwa hapa. Watu wamepata nyumba, manake ni kwamba wamepata makazi ya kudumu. Utaishi hapo na familia yako na watoto wako mpaka kiama. Nyumba ni ya kwako, unapewa na hati yako mkononi. Hivi ufanyiwe kipi kikubwa? Kipi kikubwa ambacho wewe utasema hapa mimi kwa kweli ningefanyiwa hiki ndio ningeshukuru zaidi zaidi ya hiki? Lakini pia hatuwezi tukasema vibaya, wakati wa maporomoko yalipotokea, nyumba zingine ambazo ziliharibika, tukiwa wakweli wa Mungu, hata hazipo kwenye hadhi kama hizi hapa. Lakini leo kuna watu wanakaa kwenye nyumba zenye hadhi kubwa kweli kweli kuliko nyumba zilizobomoka kule nyuma. Ni swala la kumshukuru Mheshimiwa Rais, kazi aliyoifanya sio ndogo, upendo alionyesha kwa watu wa Hanang ni mkubwa mno. Lakini bado waathirika tuliendelea kupata huduma chini ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumepata huduma kwa miezi mingi kabisa ya kutosha. Ukiacha mavazi, tumepata vyakula, tumepata vifaa vya kutumia. Hata wale ambao tuliondoka tukaenda kuhifadhiwa kwa ndugu zetu, hatukuondoka bure.
Labda kwa wale wageni ambao hawajui, waathirika wote ambao nyumba zao leo ziko hapa tayari, walipoondoka kila mtu alipewa vifaa, alipewa mashuka, mablangeti, magodoro ya kulala yeye kwa idadi ya familia yake iliyokuwa. Mwenye watoto watatu alipata magodoro ya kumtosha yeye na watoto wake watatu, ili wanapoenda kuhifadhiwa kule wasiwe mzigo mkubwa. Kwa hiyo ni imani yetu wanapokwenda kupata hizi nyumba wana vitu vya kuanzia maisha, wakati wakiendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, kazi iliyofanywa na serikali sio ndogo. Ni kazi kubwa ya kuthaminiwa, ni kazi kubwa ambayo ukiwa kama mwananchi na raia wa Tanzania mzalendo wa kweli utasema kwa kweli mimi nchi yangu imenitendea haki. Tunaomba tuwapongeze sana ambao tutapata hizi nyumba tukazitunze. Tuna hati zetu mikononi, kila mtu atapata hati yake ya nyumba yake ya majina yake yalivyosoma. Tumesha saini, mnajua. Nyumba hizi zikawasaidia nyinyi na watoto wenu na vizazi vyenu. Hatutegemee kusikia mtu ameuza nyumba wala kaiweka bondi hapa, kaenda kuchukua mkopo akimbia chapu chapu iwe heka heka. Kaeni kwa kutulia, nyumba nzuri zina maji ndani, zina umeme na mengine makubwa yanakuja, mtasikia kesho kutwa wakati tunakwenda kuwakabidhi nyumba hizo. Mungu awabariki sana.